Mkuu wa Mkoa wa Simiyu David Kafulila amesema hadi kufikia Septemba 2022 chuo kipya cha VETA kitaanza kudahili wanafunzi wa kozi fupi. Ameyasema hayo wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa chuo hicho kilichojengwa wilayani Bariadi mkoani hapa.
Chuo cha VETA cha kwanza kujengwa katika mkoa wa Simiyu ni hiki ambacho tunakijenga sasa, kinagharimu takriban bilioni 5 na milioni 100 kwenda kukamilika kufikia tarehe 30 mwezi wa 8, na kwa hiyo kama ilivyoelezwa kuanzia mwezi wa 9 kozi fupi zitaanza na kufikia Januari na kuendelea mwakani, maana ni kozi za muda mrefu ambazo zinatolewa na chuo hiki cha VETA. Kumbuka kwamba fedha hizi ni matokeo ya mkopo kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF, kiasi cha fedha ambacho kimekuja kwenye elimu hii ya ufundi ambayo sisi mkoa wa Simiyu ni sehemu ya wanufaika. Vyuo hivi ambavyo vimepata fedha katika mwaka 2021 na ambavyo ujenzi unaendelea nchi nzima ni takriban vyuo 25 ambavyo ni vyuo vya ufundi. Matumizi ya fedha hizi kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoyaelekeza inatoa matokeo makubwa kuliko nchi yoyote ambayo imepata fedha hizi za Uviko kwa uzoefu tulionao katika bara la Afrika. Nenda nchi nyingine yoyote ule kaulize kwamba fedha ya Uviko 19 ambayo nchi fulani wameipata mara 10 ya fedha ambayo tumeipata, wengine mara 3 ya fedha ambayo tumeipata, lakini nenda kaulize kama kuna miundo mbinu kama hii ambayo unaiona hapa kwetu. Kwa hiyo kimsingi kama mkuu wa mkoa, lakini vile kama kiongozi wa mkoa wa Simiyu, tunatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kutuletea kichuo cha VETA cha kwanza katika mkoa wetu wa Simiyu. Matokeo ya chuo hiki cha VETA kwa mkoa wa Simiyu ni matokeo makubwa sana. Tafiti zinaonyesha, na nilikuwa nasoma ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2021 mwaka jana, kwamba mataifa haya ambayo tunayapigia mfano kupiga hatua kubwa za kimapinduzi ya kiuchumi, mataifa haya ambayo tunazungumza kwamba miaka ya 70, miaka ya 80 na mingi mpaka miaka 90 tulikuwa nayo sawa na ghafla yametupita. Moja ya eneo la kimkakati kabisa ambalo walifanya ni kuwekeza katika vyuo vya ufundi kwenye ngazi ya kati. Kifupi tunasema tu kwamba hiki ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya cha kuhakikisha kwamba anawekeza nguvu kubwa kwenye kujenga vyuo vya kati, na sisi Simiyu tukiwa sehemu ya wanufaika, ndicho ambacho wamekifanya nchi kama Korea Kusini, ndicho ambacho wamekifanya nchi kama Vietnam, ndicho ambacho kimefanywa na mataifa mengi ambayo tulikuwa nayo sawa katika miaka hiyo michache sana, 70, 80 mpaka 90, na leo wamepiga hatua kubwa. Leo hii serikali inajenga miradi mingi kwenye afya, kwenye elimu, kwenye maji na maeneo mengine. Tunakosa mafundi wa kutosha. Mkoa kama wa Simiyu tunachukua mafundi kutoka Mwanza, tunachukua mafundi kutoka baadhi kutoka Shinyanga. Lakini kimsingi ni kwamba vijana wetu wakipata nafasi hapa sasa, miradi mingi ambayo serikali inaendelea kuitekeleza, tutakuwa tuhitaji kupata fundi kutoka mkoa wa jirani. Hii ni sehemu ya kutatua tatizo la unemployment. Vijana wengi ambao wametoka vyuo hivi hauwasikii sana wakilalamika tatizo la ajira.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa chuo hicho, mshauri elekezi wa chuo cha ufundi Arusha, Mhandisi Jaria Mabojano amesema ujenzi wa chuo hicho una jumla ya majengo 25 ambayo kwa ujumla yamefikia asilimia 84.
Majengo haya yamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna majengo ya academics, kwa maana yanajumuisha jengo la utawala, jengo la madarasa, pamoja na majengo yanayosaidia kuendesha library, pamoja na majengo yanayosaidia kuendesha shughuli za kiutawala. Lakini pia karakana sita, ikijumuisha pia na store ya kuhifadhia vifaa vya hizo karakana. Lakini pamoja na hivyo kuna jengo la dining, bwalo la chakula. Lakini pia kuna majengo ya makazi ambayo yamegawanyika sehemu mbili. Kuna makazi ya wanafunzi na makazi ya watumishi watakaotumika kuendesha shughuli za chuo hiki. Majengo ya makazi ya wanafunzi ni mabweni manne. Kuna mabweni mawili ya wanafunzi wa kike na mabweni mawili ya wanafunzi wa kiume.
Mabweni ya wanafunzi wa kike yatabeba wanafunzi wangapi?
Mabweni ya wanafunzi wa kike yatakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 160 kwa wakati mmoja, na wa kiume pia yatakuwa ni 160.
Na
Majengo ya watumishi kuna nyumba 5 za watumishi. Baada ya mradi huu kukamilika na kuanza kutumika, kutakuwa na miundombinu itakayojengwa baadaye. Kutakuwa na karakana zingine zitaongezwa pamoja na majengo mengine yatakayoongezwa. Majengo haya yako katika hatua tofauti tofauti. Yako ambayo yako asilimia 90, lakini kuna yale ambayo yako chini. Lakini kwa ujumla wake ni asilimia 84.
Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Baringiraki.